Understand spiritual timing.
Ikuyen saitab tamirmiriet.
Kama unajua kesho unaenda kufanya interview.
Kotingen ile karon ibe interview.
There is an interview tomorrow. Can I tell you something?
Yes.
Sleep by 7.
Yes. Iru saa 1.
There's what we call spiritual timing. Spiritual timing, I'm telling you.
Miten timing nebo tamirmiriet.
Hello?
Yes.
Sleep by 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Iru saa 1, saa 2, saa 3.
Amuka.
Ing'et.
Fanya nini?
Amuka.
Amuka.
Yes.
Stay on.
Yes, ikosu.
Stay on from 12.
Ikosun kong'eten saa 6 matiru.
Usilale. Usilale.
Matiru.
Mpaka asubuhi.
Akoi asubuhi.
Kama unaenda interview.
Kotiwendi interview.
Ukilala ukienda interview,
Yeru wendi interview.
itapandwa seat mbaya.
Kekole keswot nea.
Are you getting me?
Yes.
Itapandwa nini?
Seat mbaya.
Usilale.
Matiru.
Usilale.
Matiru.
Are you getting me?
Yes, sir.
Lala saa 4, saa 1, saa 2, saa 3. Ikifika saa 4 hata saa 5 amuka. From 5:30 amuka.
Yeit saa 4 saa 5 ing'et. Kong'eten 5:30 ing'et.
Stay on. Tuko pamoja?
Yes.
Enemies wanaweza fanya anything at any time.
Bunik komuche koyai kit age tugul en sait age tugul.
Especially wanafanyanga from saa 6.
Sana sana kong'eten saa 6.
Saa 6 inaipiwanga, wanaipanga nyota za watu wengi na wanabadilisha nyota
Kiwole kechei
ya wanadamu asubuhi from 12 mpaka asubuhi 6.
chebo kipkosobe en asubuhi kong'eten 12 akoi asubuhi 6.
Are you getting me? Be very careful.
Ipken.
Mwambie jirani yako usilale.
Usilale.
Ukilala utakuwa na problem.
Yeru inyoru shida.
Sikiza, people of God.
Kas biikab Jehova.
There was a man of God alikuwa anaomba Mungu apate visa ya kwenda Amerikani.
Mi kiboitiotab Jehova kimache visa kwa America.
Kwa bahati mzuri akapata visa.
Bahati nekararan konyor visa.
Are you getting me?
Yes.
Akaenda airport sasa, amejiandaa sasa siku ya kusafiri.
Yes.
Akasema sasa nataka tu because there is a place whereby they say waiting pay. Unangojea sasa ndio muitwe muingie ndani mpande ndege.
Miten kasarta nekikonyen. Yes.
Akasema acha nikae hapa. Anako na mzigo hapa.
Kole nabur kitinye masiket.
Akasema acha nikae tu kidogo, nikae kidogo.
Kole nabur kiteno.
Sikiza, people of God.
Kas biikab Jehova.
The Bible says watch and pray.
Mwa Bible kole ikune soito akosoe.
Watch, which means your eyes must be on.
Kobor kole lazima kosoita konyekuk.
Your eyes must be what?
On.
On. Sikiza.
Yes.
Jamaa akasema acha nikae kidogo hivi.
Kimwa kole nana amuny kiteno.
Usingizi kaja. Pa!
Kochunchi ruondo.
Jamaa akalala.
Koru.
Hiyo ni saa 2 ya jioni.
Kole ki saa 2 nebo lang'at.
Akiwa analala, akajiona akiendesha baiskeli.
Korue. Kokergei koketote baiskilit.
Na anaendesha baiskeli kutoka airport anarudi kijijini.
Ei, okikete baskilit kong'ete kap ndege kowekse.
Wakati alifika tu kwa compound ya baba yake, akaamuka kwa usingizi.
Koite compound nebo kwandanyin kosir en karwotitet.
Na akauliza watu, sababu airport kuna watu wanasafiri kila
Amun kap ndege komiten biik che
destination tofauti tofauti.
bendi emotinwek cheterter.
Akauliza watu, kwani time ya kutoka yetu hajafika?
Kole kasarta nekimondoi kotom koit.
Akaelezwa jamaa, check your time. Saa hii ni 6.
Kelechi saing'ung.
Ndege iliondoka jana saa 2 ya
Kele nguni ko saa 12 kowo ndegeit amut.
7 p.m. aliondoka jana na saa hii ni 6 a.m.
Kelechi nguni kowo ndegeit amut na nguni ko saa 12 nebo asubuhi.
What happened?
Ne kit nekoyaak?
Ilipandwa a wrong seat.
Kikikol keswot nemanin.
Mtu akalala. I pray for you.
Oh yes.
The enemy will not plant an evil seed in your life.
Amen.
Usilale. When you are going, kama uko na appointment na mtu, maybe na president, governor, senator, ama uko na appointment ya kwenda mahali pa kazi, sikiza, I'm telling you, interview, usifanye nini?
Matiro. Kotitinye appointment ak chito mara ko president anan governor, senator. Anan itinye appointment newendi kapkazi, interview, usilale, komatiru.
Usilale. Usifanye nini?
Usilale.
Usilale. I'm telling you what I've never tell you again.
Amwaun kit netomo amwaun, usilale.
Usifanye nini? Usilale. Kama kuna contract unapigania, usifanye nini?
Kot komiten contract neborchinigei komatiru.
Usilale. Stay on.
Kasun.
Say what?
On.
On. Stay on.
Kasun.
Utapata hiyo kitu. Usipopata kuja niulize.
Inyoru kit nekemokyinigei kot menyoru inyetebenan.
Are you getting me?
Yes.
The enemies are waiting for you to switch your eyes.
Konye bunyondong'ung kityo imis konyek.
The moment you switch off your eyes, immediately they will come.
Yekaimis konyekuk kobwone sait noton.
Wanakufuta kazi ukilala.
Butani kasit irue.
Are you getting me?
Yes.
Wanakufuta kazi, wanakutoa mahali pa kazi, wanakutoa madarakani.
Isten kabisa en ng'echeret.
There was another man.
Kimi chi age.
Alikuwa msomi kabisa.
Ki chito nekikasoman kot missing.
Alitafuta kazi na hapati.
Kiakocheng kasit amanyoru.
Are you getting me?
Yes sir.
Siku moja akapatana na rafiki yake.
Betut agenge kotuiyo ak chorwenyin.
Na rafiki akamwambia, saa uko wapi siku hizi kazi?
Akemwochi kele betusiek ano kasit.
Mwenye alisoma na yeye. Akasema sasa sijapata kazi. Akamwambia sasa fanya hivi.
Tomo anyoru kasit kele nguni kitinye interview
Tuko na interview on this date.
en betuni.
Sikiza.
Kaso.
Jamaa akamwambia tuko na interview and I will make sure umeajiriwa kazi.
Kelechi lakini amekeni sure ale kakisirin kasit.
Come. Jamaa kwa sababu alikuwa anaendanga anytime akienda kwa interview, either gari ipate accident
Kikas tara tugul ngwo interview. Imuch konyor karit accident
ama ipatikane jam akose kwenda.
anan kobit jam komatokwo.
Akasema sasa leo nitaondoka saa 9.
Kole raini amandai saa 9.
Akaamka saa 9.
Kong'et saa 9.
Brrrr. Are you getting me?
Yes sir.
Akaenda
Kwo.
kufika barabara, kuna trailer imeanguka, imefunga barabara.
Koit oret. Komiten trailer nekabut.
Jamaa akasema nitaenda na mguu. Akachapa na mguu mpaka mahali pa kazi.
Kabun en keldo. Kwo keldo. Akoi kapkasi.
Kufika mahali pa kazi tena, sikiza, mahali pa interview.
Koite kapkasi. Koite lemi interview.
Sikiza, kuna mahali penye mnangojea reception.
Kaso. Miten lekikonyen.
Jamaa akasema ninaishi, where is the restroom sir?
Komwa choto kole ano yomuche botoretengei.
Akaelezwa restroom iko ground floor.
Kelechi miten ng'weny ground floor.
Iko wapi?
Kele mi koropa nebo ng'weny.
Iko ground floor.
Miten koropa nebo ng'weny.
Na unapitia nini? Lift. Jamaa akafinya lift, akaenda ground floor.
O lazima ibun liftit. Kolany liftit.
Wakati anaenda ground floor, watu wakaitwa ya interview.
Akwo akoi ng'weny. Kingochortogei kwendi ng'weny. Kekur biik interview.
Jamaa kurudi, lift ikakataa kutoka, kufunguka.
Kowekse chichiton. Koesho liftit koatak. Hey.
Say enemies of the night.
Enemies of the night.
Lift ikakataa.
Koesho liftit koatak.
Jamaa akalala, akakaa pale ndani mpaka akapatwa na joto.
Kobur chichoton orit. Kotor koetyi maat kot missing.
Say enemies of the night.
Enemies of the night.
Alipopata na joto, sikiza kitu kilifanyika.
Kingokoetyi maat.
Akasema acha nitoe manguo ili lift ikifunguka nivae manguo tena ili ipate at least joto.
Kole nan orik ngoroik. Kole siyatak liftit. Alach. Kole
Jamaa akatoa mavazi akalala na akaangukia usingizi mwingine ajabu sana.
koregei chichoton akoru. Akobutyi rwonik chekoromen. Hey.
Sasa wakati lift imetengenezwa na imekuwa mzuri
Kingokechop liftit akomyeit koranit.
na ikafunguliwa lift,
Akeyat liftit.
watu wakaona na huyu jamaa ni nani?
Kokwong kityo biik kole aino nerue.
And then a friend mwenye alikuwa amemwambia kwamba atakuja kumwajiri kazi akaacha kumuuliza, saa akamuuliza, my friend.
Ako chorwet nekemwochi kole nyokosire kasit. Konyo kong'et kole chorwenyun.
Jamaa kuamka hivi kwa usingizi
Kong'eten rwonik.
akaconfuse, anajipata kwamba hana nini, akatoka
Koik confused. Nguo. Kobore matinye ngoroik koryakta.
na akakimbia sababu anaona aibu.
Akolabat. Amu kere tewernatet.
Jamaa kuona akaona ni kama hii jamaa amepatwa na nini?
Keker kele won rahisi kakotwal metit.
Kichaa.
Wa.
Hii kwa kichaa. It was the seed, enemies of the night.
Makele katwal metit. Ki keswot nekikakol bunikab kemou.
Jamaa akaona kwamba how am I going to say, nitasaidia huyu jamaa namna gani?
Koker chorwenyin kole tot atoretitoito.
Nitaajiri namna gani? Kwa sababu kama mtu saa hii anakaa bila mavazi.
Kole kamun kotko matindoi chito nguni ngoroik ii.
Sikiza, people of God.
As biikab Jehova.
Please,
Kaikai.
even in a bad situation, do not allow your enemies to mislead your life.
Yes. Akot imiten en uindo komatiyanchi bunik koma sobeng'ung.
May God preserve you in Jesus' name.
Amen.